Mimi nasikitika sana, nasikitika sana. Nilitegemea sisi wananchi tumejitokeza mstari wa mbele, tunadai mamlaka kamili, tunadai heshima ya nchi yetu, tunadai heshima ya rais wetu atambulikane. Nitegemea yeye angekuwa mstari wa mbele kuunga mkono, kwa sababu heshima tunayopigania ni heshima yake yeye tuliompa uongozi wa nchi yetu. Lakini anakuja juu ya jukwaa anasema mamlaka kamili yalishapatikana nchi mwaka 64, na sisi kutoka mamlaka kamili tusubiri peponi. Alhamdulillah, kwanza amin rabbil alamin. Mimi nashukuru kwamba kajua watu wa mamlaka kamili, watu wema, pahala pao peponi, na inshallah tutakutana peponi tukijaliwa. Lakini kinyume chake, kama nimemfahamu, kakusudia wanaotaka serikali mbili tubaki kama liki tulivyo, kumbe watu wa motoni. Maana ukituambia sisi ushatubashiria pepo, watu wa mamlaka kamili tutakutana peponi, kumbe wanaotaka serikali mbili kama tulivyo hawa kesha tabiria, ni kinyume chake watu wa wapi? Motoni. Lakini mimi nimsaidie kidogo, hakuna anayepinga kwamba mwaka 64 katika mapinduzi Zanzibar ilipata mamlaka kamili, hakuna anayepinga. Lakini mimi nilidhani angetusaidia Dr. Shein atuambie hivi alivyokuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume na mamlaka yake ndivyo alivyo yeye leo. Hivyo katika mfumo huu tulionao anao uthubutu wa kuyafanya aliyoyafanya Mzee Karume katika nchi hii chini ya mamlaka kamili, kwa sababu ni kweli mapinduzi yalipofanyika yalikuta Zanzibar tayari iko katika Umoja wa Mataifa, na Mzee Karume aliendeleza hilo, na balozi wa Zanzibar aliyekwenda kuwakilisha Umoja wa Mataifa aliyeteuliwa baada ya mapinduzi alikuwa marehemu Hasnu Makame. Leo Zanzibar tunaye balozi wa Umoja wa Mataifa? Haya mamlaka kamili yako wapi? Lakini sitoshi, Mzee Karume aliteua mabalozi wa nchi nyingine. Muda ulikuwa mfupi, lakini tayari aliteua balozi wa Zanzibar nchini Misri, na huyu alikuwa ni Balozi Salim Ahmed Salim, akiwa kijana mdogo wa miaka 22, lakini kwa uwezo wa Zanzibar na Wazanzibari aliwafunika mabalozi watu wazima Misri pale. Zanzibar ikang'ara chini ya Balozi Salim Ahmed Salim, alikuwa Cairo pale. Lakini si hivyo tu, Mzee Karume pia marehemu akamchagua marehemu Othman Sharif kuwa balozi wa Zanzibar nchini Uingereza. Leo tunaye. Tumekwenda sisi nikiwemo na mimi katika ofisi ya umoja, ofisi ya ubalozi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoitwa pale London, Uingereza. Hivi nani asiyejua kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza mwaka 64, au sio? Tarehe 26 Aprili mwezi wa 4, au sio? Lakini tunakwenda katika unaoitwa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano, pamewekwa picha za kumbukumbu za mabalozi wote, zimeanzia mwaka 61. 61 palikuwa Jamhuri ya Muungano, 62 palikuwa na Jamhuri ya Muungano, 63 palikuwa Jamhuri ya Muungano. Lakini mabalozi waliokuwa Watanganyika wamejumuishwa katika historia ya mabalozi wa Jamhuri ya Muungano. Sasa tungefahamu tukasema kwa sababu ni historia basi wamewekwa na hawa, lakini kama ndivyo, mbona huyu marehemu Othman Sharif aliyekuwa balozi wa Zanzibar pia kabla ya Muungano hakuwekwa picha yake pale? Na niliwauliza nilipokwenda pale, wakababaika tu pale, wanamunya munya midomo tu. Nikawauliza mimi, mmetutambulisha hapa maafisa kibalozi 10 katika ubalozi wa Jamhuri ya Muungano nchini Uingereza, na huu unapaswa kulinda maslahi ya Tanganyika na ya Zanzibar. Wazanzibari wangapi katika wa 10? Wanatizamana tu pale.
Niauliza, katika hawa 10 mliojitambulisha, Wazanzibari wangapi hapa? Baada ya kishindo, kumbe yuko mmoja. 9 wa Tanganyika. Lakini haitoshi hapo tu. Haitoshi hapo. Sio tu ule mmoja ukadhani labda ana heshima au hadhi. Balozi mwenyewe, naibu balozi na katibu wa ubalozi, mtu watatu, wote wanatoka Tanganyika, katika ubalozi wa mahala muhimu kama ilivyo Uingereza. Halafu tunaambiwa ndo mamlaka kamili. Halafu mtu kama huyu tutegemea atasimamia maslahi yetu sisi? Ataweza kusimamia maslahi yetu? Hawezi.
Wasi wenzetu wanatubeza, tukazeni kamba nchi wataiuza.
Wataiuza kweli hao. Lakini jengine, mamlaka kamili ya nchi, tukuone wewe rais wetu unapokwenda katika nchi ya kigeni kwa ziara, upokewe kama mkuu wa nchi. Hasa mimi nimuulize Dr. Shein, kesha kwenda Vietnam, kesha kwenda Uturuki, kesha kwenda China, ni nchi gani aliyopokewa na rais wa nchi ile akapigiwa na mizinga 21 kama kiongozi wa nchi ya kigeni kaingia katika nchi ile? Wapi atuambie? Mie simzungumzi ubalozi mkazi wa Tanganyika Seif Walid, simzungumzi huyu. Manake huyu alikwenda Marekani, mlisikia nini? Na picha tukaletewa, kenda kapokewa na wakuu wa jumuiya isiyokuwa ya kiserikali, anangoja gari nje pale kama mtu mwingine wote, kakala mabegi yake na ujumbe wake wote, wanasubiri kuja kupokewa. Ndio mamlaka kamili ya nchi hayo. Lakini namzungumza Rais Dr. Shein, atuambie wapi alipokewa kama mkuu wa nchi kamili kama nchi nyingine. Tuliona picha, mimi niliona picha katika mazungumzo na ujumbe wa serikali wa Jamhuri ya Watu wa China. Naiona bendera ya China na bendera ya Tanzania. Bendera ya Zanzibar ilikuwepo, si tunayo hapa? Ilikuwa wapi? Si tunayo hapa? Mbona haikupepea kule? Umeona wapi bendera ikakaliwa na bendera kama una mamlaka kamili? Bendera ikikaliwa na bendera maana ni koloni unatawaliwa. Ziko nchi ambazo bado ziko chini ya mamlaka ya Uingereza, katika bendera yao juu pembeni kuna kibendera kidogo cha Uingereza. Sasa tumuulize, yeye karidhika sisi tuwe na mamlaka chini ya mamlaka ya nchi nyingine? Kama yeye karidhika, sisi haturidhiki. Na kama yeye hawezi kutetea maslahi yetu, tutamwambia naye akae pembeni 2015 tumpeleke, anaweza kusimamia maslahi ya nchi yetu. Lakini haya ya siasa yako mengi, muda mdogo. Twende kubwa hasa lalohusu uchumi, maana tunazungumzia kwanza kushiba na kupata maisha yaliyokuwa mema. Leo kama tuna mamlaka kamili sisi, kwa nini Zanzibar haiwezi kutia saini mkataba wowote na nchi ya kigeni mpaka ipate idhini ya waziri wa fedha wa Tanganyika au waziri wa mambo ya nje wa Tanganyika? Kwa nini hauna mamlaka kamili we? Tumeshuhudia mikataba inayohusu Zanzibar, baadhi ya nchi zikikataa mpaka wanasaini na waziri wa Tanganyika, inahusu Zanzibar. Lakini leo Zanzibar ikitaka kukopa na inakopesheka, lakini haiwezi kukopa mpaka ipate idhini ya waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano, anaitwa ambaye kwa hakika ni waziri wa fedha wa Tanganyika. Ndio mamlaka kamili hayo. Lakini tuulize, tangu mwaka 2009 na hatimaye 2010 mwezi wa Aprili, samahani, ilikuwa mwezi wa 2009 ile, Baraza la Wawakilishi liliamua kuondosha mambo ya mafuta na gesi asilia katika mambo ya muungano, ili rasilimali ya mafuta na gesi asilia iwanufaishe Wazanzibari wenyewe. Mpaka leo maamuzi ya Baraza la Wawakilishi yameshindwa kusimama kwa sababu bwana hajaamua kuyatoa katika mambo ya muungano. Ndio mamlaka kamili hayo? Una mamlaka kamili kweli wewe? Lakini tuseme mbali zaidi, Rais wa awamu ya tano hapo Dr. Salmin Amour alipeleka Zanzibar kujiunga katika Umoja wa Nchi za Kiislamu OIC, au umesahau? Na tukapokelewa kukubaliwa. Kama tuna mamlaka kamili, mbona siku Nyerere aliposema Zanzibar itoke ilitoka? Tena wakati huo Nyerere si rais. Wakati huo Nyerere si rais, si mwenyekiti hata wa Chama cha Mapinduzi. Lakini alipoitisha mkutano wa waandishi wa habari tu akasema Zanzibar itoke, tulibakia.
Ila mpe shukrani kwa kutumiza Nyerere.
Ha? Sasa hayo mamlaka kamili tunayozungumza yako wapi? Kote huku tukisaka maslahi yetu ya kiuchumi. Mmeshuhudia nyinyi, mmeshuhudia nyinyi kiasi gani tumedhalilika, vijana wetu, wanafunzi wetu wafanya mitihani, namna walivyodhalilishwa katika matokeo ya mitihani ya kupika. Mmeshuhudia nyinyi. Kisa nini? Hatumiliki uwezo wa kusimamia baraza letu la mitihani. Hata baraza la mitihani nobe nalo mpaka amue bwana akupangie maksi gani za kupasi we na akupangie wanafunzi wangapi wako wapasi. Na uchafu uliopitikana katika kupanga maksi za uongo za wanafunzi nimeufichia pale katika baraza la wawakilishi, nilizipata nyaraka zake nikazisoma pale katika baraza la wawakilishi, na hakuna thubutu kukanusha katika mawaziri hao. Lakini Zanzibar hii imetaka kuanzisha shirika lake la ndege la Zanzibar la taifa, na wawekezaji walikuwa tayari. Tumezuiwa kwa sababu mamlaka ya usafiri wa anga ni ya Tanzania. Una mamlaka kamili we? Kwa nini tunajaribu kuwadanganya? Wadanganye watu wa karne ya 19. Vijana wale wa Zanzibar wameshaamka, hawataki lolote, wanataka nchi yetu. Mimi namsikitikia sana rais wangu. Mimi naona bora angenyamaza kimya, lakini kila anapozungumza anawathibitishia Wazanzibari kwamba yeye si chaguo sahihi la kuichukua Zanzibar kuifikisha katika mamlaka kamili. Hana uwezo kwa sababu yeye mwenyewe haamini katika mamlaka kamili ya Zanzibar hii. Sasa ikiwa yeye hawezi kusimamia, atatusimamia Mahmoud Thabit Kombo? Na kuulizeni vijana wa Kiembe Samaki, mwanamume wa shoka mmemwona, hebu mpigeni makofi makubwa sana Mansur Yusuf Himidi katika nchi hii. Mmemuona mwanamume wa shoka? Hakuja kwa ubinafsi, alijua msimamo alikuwa akisimamia, vitimbi alikuwa akiviona, mimi alikuwa akiniambia sote hawa wanaelekea kunifukuza, lakini potelea mbali, Zanzibar kwanza, vyama baadaye, ndio aloweza. Lakini leo Mahmoud anayenadiwa na huyu ambaye mwenyewe anasema mamlaka kamili anayo, na hali ndio hiyo nilokuelezeni, ataweza kukuteteeni Mahmoud Thabit Kombo nyewe? Hawezi. Na kama nilivyowaambia mwanzo, nimalizie tena pale pale nilipoanzia kwa kuambia kwamba huyu sifa yake kubwa ni mbinafsi, anayependa ubinafsi na nafsi yake basi. Na nakuambieni tena vijana, msiniamini mimi, nendeni wenyewe mkatafute historia yake huyu. Mie Mahmoud hadanganyi, so Mahmoud tumesoma pamoja tangu skuli, tumesoma pamoja, hawezi kunidanganya. Na mjua ubinafsi wake tangu tukiwa skuli. Hawezi hata siku moja akakusaidieni wananchi wa Kiembe Samaki. Kwa hivyo nikuombeni msifanye makosa, kwa heshima ya hapa tulipofika, kwa heshima ya wenzetu Wazanzibari wote sasa Unguja na Pemba wameshikana kitu kimoja, kutaka kurejesha nchi yetu. Tufanye maamuzi yetu, tubadilishe maisha yetu, na sisi tuishi kama watu katika dunia hii. Hakuna sababu kijana wa Zanzibar hana kazi, hakuna sababu. Ni chama cha kifisadi, siasa za kifisadi zinazopangwa Dodoma ambacho hakiwezi kutumikia Wazanzibari, ndicho kilichotufikisha hapa. Hakuna sababu Zanzibar wasio na ajira hata siku moja. Watu 1,300,000 leo watushinde kuwatafutia ajira sisi, na katika hao mna watoto wadogo. Tunapozungumzia nguvu kazi ya vijana, labda vijana 200,000. Hivyo leo Zanzibar tushindwe kuwapatia kazi watu 200,000, nchi iliyobarikiwa kila neema.
Ni sera za kifisadi, uongozi wa kifisadi, muungano wa kifisadi ambao umefika pale sasa ung'oke Zanzibar, yaingie mamlaka kamili.
Maisha ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar si magumu, ila wanene hawachoki kuiba ndo wanaotudhulumu.
Naam. Na hawa tutaanza kuwapa somo tarehe 2 Januari kwa kumchagua Abdul Malik Haji Jecha. Mtamchagua Abdul Malik? Mtamchagua Abdul Malik? Mtamchagua Abdul Malik? Hebu wale watakaomchagua Abdul Malik naomba mkono juu. Zanzibar! Abdul Malik karibu.
Jimbo la Kiembe Samaki, chagua Abdulmaliki Haji Jecha. Haki haki sawa kwa wote. Twende. Siku zote mwenye macho haambiwi tazama.
Mmemuona?
Kina baba kina mama hawana walilo nalo, kazi kutudanganya toka 64.
Mmekiona chuma hichi? Mmekiona chuma hichi? Huyu ni mwanamume wa shoka, ataendeleza kazi iliyoachwa na mwanamume mwingine wa shoka Mansur Yusuf Himid. Tamchagua. Na kabla sijampisha nikwambie kitu kimoja. Nimesikia baadhi ya maneno. Kuna baadhi ya ndugu zetu wa sisi wanasema wao kwa sababu walimwafiki Mheshimiwa Mansuri, kwa sababu wamekasirika, uchaguzi huu hawendi kupiga kura. Msije mkafanya kosa hilo. Hawa walivyozoea siku zote katika chaguzi, kura zenu zitakwenda kupigwa na watu wengine. Msije mkafanya kosa hilo. Msifanye makosa. Kampeni kura Abdul Malik ndiye namba 2 Mansur Yusuf Himid atakayemaliza pale ambapo alipobakisha Mheshimiwa Mansur. Mheshimiwa Abdul Malik, omba kura na ueleze wananchi wa Kiembe Samaki nini utawafanyia. Asante sana.
Asante sana.
Abdulmaliki wika wika wika, Abdulmaliki wika wika na maya
Zanzibar! Zanzibar! Nataka tena moja imefilisiwa. Zanzibar! Wana Kiembe Samaki mpo? Mpo ngangari? Mtalinda kura? Kura zimejaa kwenye kasiki. Mnalijua kasiki nyie? Mnalijua kasiki? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, itifaki inazingatiwa muda kwa sababu ni mdogo. Leo nilikuwa rasmi nizungumze na vijana kwa sababu najua vijana ndio ambao sasa hivi wanawashwa washwa. Sio kuwashwa washwa kwao ni nini sasa? Kutaka kuhakikisha kwamba wanaiondoa CCM madarakani. Lakini bahati mbaya nina deni kwenu. Vijana, najua nyinyi mnataka mabadiliko makubwa sana. Na CCM wanalalamika vijana, mmeipiga chini CCM. Piga chini CCM. Mmeipiga chini CCM. Sasa kama mmeipiga chini CCM, msifanye makosa. Mkifanya makosa mtakuja juta karne nyingine ijayo au miaka 50 mingine ijayo. Chagueni Abdul Malik, chagueni CUF ilete mabadiliko kuanzia tarehe 2 mpaka kufikia 2015, mwendo mdundo. Mwendo mamlaka kamili ndiyo pekee suluhisho la matatizo ya Wazanzibari. Lakini sio Zanzibar. Zanzibar hana mamlaka bado sasa hivi. Ndio maana tunakauka mate, tunaitaka Zanzibar iwe huru. Zanzibar yenye kuwatetea vijana, Zanzibar yenye kutetea wazee. Vijana mnaumia sana, tunajua mmeondolewa kipenzi chenu, lakini anakuja kipenzi chenu mara mbili zaidi, Abdul Malik Haji Jecha. Kuweni tayari kupokea mabadiliko, kuweni tayari kuipindua CCM kuondoka madarakani. Mwaka 2015 ni Maalim Seif Sharif Hamad. Abdul Malik anaongeza tena miaka 5 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muwe tayari vijana, wala msibabaishwe. Nawaambia wale watu ambao wana asili ya Tanganyika wanababaishwa, wanaambiwa watafukuzwa hapa. Hafukuzwi mtu hapa. Wote ni Wazanzibari maadamu wameamua kukaa Zanzibar. Wote wapige kura kwa CUF kumchagua Abdul Malik bila wasiwasi. Wanaambiwa watafukuzwa, hafukuzwi mtu. Mpaka kieleweke, nazungumza siku zote, mpaka kieleweke, mwendo mdundo, haki. Asanteni sana, naombeni kura zenu.
hawana walilofanya. Sasa ni nusu ya karne, wenyewe mnayaona aliyoacha Karume, hakuna lililopona. Sasa ni nusu ya Maliza.